Naam, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ndio hivyo kinawasili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale Libya. Kama unavyoweza kushuhudia, majira haya ni ya usiku wa manane. Kikosi cha Simba ndio hichi tayari kimekwisha kuwasili hapa. Sisi tuko hapa kukupa update ya kile chote kitakachoendelea kujili hapa. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho ambapo Simba Sports Club wanakutana na Al Ahly Tripoli ya kutokea pale Libya. Hiki ni kikosi cha Simba kikiwasili muda huu usiku kweli kweli, na hili ni benchi la ufundi, na kama unaweza kumshuhudia kocha wa Simba Fadlu Davids, lakini pia meneja wa kikosi cha Simba Sports Club Patrick Rweyemamu yuko hapa. Huyu ni kochi mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids. Tumsikilize, ana mawili matatu ya kuzungumza. Naam, hivi ndivyo wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanavyoondoka hapa, na kwa mbali unaweza kumshuhudia Yusufu Kagoma yuko hapa pia tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale Libya. Huyu ni Yusufu Kagoma, naye yupo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaondoka hapa muda huu kuelekea Libya kama unavyoweza kumshuhudia. Lakini pia huyu ni CEO wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yuko hapa pamoja na wachezaji Valentino Noma kama unavyoweza kushuhudia. Hii ni full squad ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari kabisa kwa ajili ya safari. Lakini pia CEO wa klabu ya Simba akiendelea kuagana na wachezaji hapa majira haya ya usiku.
Tumeiona timu ya taifa leo kucheza vizuri away na kupata matokeo ya na
Naam, wachezaji bado wanaendelea kuondoka kama unavyoweza kushuhudia.
Ile begi la GPS iko sijui ilikuwa wapi.
Naam, huyo ni Aishi Salum Manula tayari pia kwa ajili ya safari ya kuelekea Libya.
Kama unavyoona Aishi Manula.
Oa, huu ni mchezo wa kwanza kwa Simba shirikisho. Nyuma yangu ni basi la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambalo
Naam, Steven Mukwala. Huyu ni striker mrefu kuliko goli Steven Mukwala.
Coach, how are you doing and Yeah, you're on the way to Libya. How do you prepare your team for the game against Al Ahly Tripoli?
A very, very tough team. Of course, we've analyzed the matches they've played, and extremely experienced team that have been together for quite a long time. But we're well prepared. Our internationals will meet us there, and I think our preparations have gone well, but this is a real test for us to really get to know the players. How can they handle the intense atmosphere? They have fantastic support, and I'm sure the stadium will be full that side. So a huge test for our players, but I'm sure we'll be up for it.
Have you ever played in Libya before?
Yes, I played 3 times in Libya before with Orlando Pirates, and not in Tripoli before because the stadium was closed. We played in Benghazi 3 times. So I know the atmosphere, I know the hostility, I know what we're about to face. But we're playing on a grass pitch. We normally you play in an artificial pitch in Benghazi. But this time we're playing the Tripoli Stadium, and it's going to be a tough game.
Coach, you have some players in the national teams. You have seen them playing, some they didn't play, but how does that situation distract you some one way or another to prepare your team against Al Ahly Tripoli?
No, the main thing for coach when you see your players is to avoid injuries. It looks at the moment that everybody's injury free. Mukwala started his first match, came on in the second match, and Balua, Shaba and Salim started their match. Of course, we watched the match this evening, and good performances all around. Congratulations to the Tanzania national team. Fantastic win away from home, and we'll get to see our players when they get there. They'll do the medical checks, and hopefully all is ready and raring to go.
Inshallah. Aside.
Naam, hivi ndivyo wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanavyoondoka hapa, na kwa mbali unaweza kumshuhudia Yusufu Kagoma iko hapa pia tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale Libya. Huyu ni Yusufu Kagoma, naye yupo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaondoka hapa muda huu kuelekea Libya kama unavyoweza kumshuhudia. Lakini pia huyu ni CEO wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yuko hapa pamoja na wachezaji Valentino Noma kama unavyoweza kushuhudia. Hii ni full squad ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari kabisa kwa ajili ya safari. Lakini pia CEO wa klabu ya Simba